Na wakazi wa eneo bunge la Matungu kaunti ya Kakamega wanaendelea kuishi kwa hofu kufuatia msako wa wahalifu unaoendelezwa na maafisa wa GSU eneo hilo kufuatia vifo vya watu zaidi ya 14 wiki zilizopita.
Naam, na leo asubuhi mbunge wa eneo hilo aliyekuwa akisakwa na maafisa wa polisi alijisalimisha na kuandikisha taarifa.
Baada ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuagiza operesheni katika eneo la Matungu inayonuia kuwashika wahalifu ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji, wakaazi wanaishi kwa hofu kuwa askari wa kitengo cha GSU wanaotekeleza operesheni hiyo watawadhuru.
GSU tunajua ni watu wabaya, wakikuja ni ile wanataka waache record mali wako, wanapiga watu. Sasa sisi tumeficha wanawake.
Tunaomba hapo mkuu wa security aingilie atulinde vyema tu, juu wasije wakaumiza watu innocent.
Hakuna hata pikipiki wala mbwa wala kitu chochote kenye kilipita. Watu wote walikuwa kimya na mambo ilikuwa kimya. Hata mimi sikuwa nikilala, lakini jana mimi nililala zaidi.
Aidha, wafanyabiashara wa Matungu wanadai kukadiria hasara kwa kulazimika kufunga biashara zao mapema kwa kuhofia kukutwa na maafisa hao wanaoanza msako wao saa 11 jioni.
Nimefungua hapa hoteli, hata tumekimbishana chana, watu wamekimbia wateja, hata chakulako tumekaa tu bila chochote, ni mbio tu. Ukiona hao unakimbia tu mbio.
Tulikuwa wengine tunamaliza saa 12, saa hizi hata saa 9 tunaweza funga, tukashindwa hata tutafanya namna gani.
Tell me, am I arrested? You are arrested.
Haya yanajiri huku seneta wa Kakamega Cleophas Malala, aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa na mwakilishi wa wodi ya Mayoni Lebina Soduor wakitarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu baada ya kuhusishwa na mauaji hayo ya kiholela. Familia ya Malala ikidai haki, ikisisitiza Malala hana hatia yoyote.
To taint his name, to be associated with such kind of act is really unfair to him without any proof. So we are just praying and hoping that justice will be prevailed.
Na familia hiyo ambayo imemwacha.
Wakati huo huo, Petronila Mungai aliyekuwa mjamzito na mwanao wa miaka 3 waliouawa na genge hilo la majambazi walizikwa Sayangwe, huku viongozi wakiahidi wenyeji kuwa haki itatendeka. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.